Ni Bunge la Maisha. Serious Conversations.
Straight away tunaingia naye Bwana Moses Njagi. Hello.
Hello.
Moses Njagi,
Yes sir.
ripota katika gazeti la The Standard katika masuala ya bunge.
Ndo huyu mimi.
Habari asubuhi, Moses Njagi.
Nashukuru mimi mzima ndugu yangu. Vipi?
E bwana, safi sana. Pia ndani ya Radio Maisha pia tuko salama wa salmin.
Asante.
Asante. Hivi uko wapi? Uko hospitalini, uko nyumbani ama uko pande gani, Moses Njagi?
Sasa niko nyumbani na napumzika nyumbani tu kidogo hapa.
Kwanza langu ni kukwambia kwamba pole sana bro, nilisikia safari yako. Pole sana my brother.
Asante, asante, nashukuru.
Unajua kwa hivi sasa Moses Njagi, Wakenya wengi hawaamini kwamba kuna baadhi ya Wakenya hawaamini kwamba hii story ya corona ni ukweli.
Yes.
Hata nikiangalia jumbe zangu hapa hivi kuna watu wanasema kwamba I'm 50-50 about the whole story of corona. Ukienda Mombasa leo katika gazeti la The Standard, bwana Moses Njagi, kuna story imeandikwa kwamba wakazi wa Old Town Mombasa wanasema kwamba they don't believe in this corona in this country.
Yes. Aha.
58.6%.
Poa.
Ungelipenda kuambia nini, Njagi?
Ningetaka tu kuambia wachukulie hii corona kwa wasikuwe na mzaha kwa hii maneno ya corona, maanake it is very real. By the way, ni real. Hata hapa Nairobi najua kuna watu wengi sana ambao bado hata sahii wanasema huo corona nadhani bado haiko, ni mzaha, ni nini, lakini ningetaka tu kuambia mimi mwenyewe nina experience na hii ndio ile inaitwa testimony. Corona iko na by the way na ni serious sana na inaua pia.
We mwenyewe umesema kwamba uko na experience. Wakenya wengi maybe watasema ni kiki zao tu hizi tu, wanataka kiki. Experience yako ni gani?
Mimi niliingia mara ya kwanza, nilienda hospitalini, sikuenda ati nikijishuku ama nikifikiria labda naweza kuwa na corona, lakini nilienda tarehe 20th July hapo.
Ndio,
Nikaingia tu, nilikuwa na kohozi kidogo, si ile ati ya kutatiza sana.
ndio,
Nikaenda hospitalini, nikaenda nikapewa temperature iko sawa. Nikaangaliwa kidogo na ambiwa niko sawa. Sasa nikaenda kwa daktari, daktari akaenda akaniambia sawa sawa, nafikiri kwa sababu ya change ya weather ndio kibaridi hapa kidogo inaanza kuingia ingia hivi. Nikakuwa sasa weather, nafikiri ndio sababu tuko na many cases. Nikaambia nitapewa tu dawa na niende tu, haina shida. But daktari akasema ama labda tufanye ile inaitwa CT scan, tuangalie organ zako ziko vipi.
ndio,
Nikaona kwanza niliona hii ni kuwaste time ama ni nini sasa CT scan tena hasa na cough karibu kila every other time, lakini nikatii, ikabidi nitii kwa sababu sasa ni daktari amesema.
ndio. Aha,
Nikaingia nikaenda kwa CT scan, nikaenda nikapimwa. Hapo tu nikitoka kwa mashine, yule jamaa akaniambia, akaniuliza kwanza kama ni kuna mtu tulikuja na yeye hospitali.
aha,
Nikamwambia naam, nilikuja na mke wangu, ni yeye yuko kwa gari. Akaniambia mwanzo nisirudi huko mpaka kwanza tumalizane na daktari. Nikashangaa, nikamuuliza mbona tena? Akaniambia niko na infection na nikirudi huenda nikamwambukiza, lakini akaniambia lakini daktari atakupatia nini ata zaidi.
aha, aha.
Nikashangaa maanake sasa CT scan sasa na infection sasa nitatiza hasa infection gani tena hii naambia ni tena kwani ni corona na corona kwani inapimwa na CT scan?
Ndio,
Mimi nikarudi nikaenda kwa daktari, nikaenda kuja akaniambia sasa ndugu yangu inaonekana actually aliniambia kutoka kwa ile scan report it is indicative ati niko na corona.
ndio. Aha,
Nikashangaa kwanza. Maanake sikujua kumbe wanaweza ona kulingana wakipiga picha ile CT scan wanaweza ona, lakini waliweza akaniambia hata lakini wakaniuliza kama naweza fanya ile self isolation pale nyumbani, nikamwambia sawa.
aha. Ndio. Aha.
Akaniambia sawa sawa, nitakupa dawa alafu guidelines ndio hizi za kufanya hiyo isolation pale nyumbani, naenda kwenye nyumba yako ukae tu peke yako. Hiyo regulation ambayo zimetolewa na ministry.
Ndio, ukaenda nyumbani kufanya ile home treatment.
Nikaenda nyumbani hiyo Monday, nikakaa Tuesday, nikakaa Wednesday na kunywa dawa zangu tu.
Dawa ni gani walikuwa wamekupatia sasa hiyo?
Walikuwa wamenipa antibiotics
Ndio.
na pia walikuwa wamenipatia dawa zingine za zinc
Ndio.
na zingine za kuboost vitamins.
Aha.
Nafikiri hizo ndo zilikuwa dawa ambazo walikuwa wamenipa.
Ukaenda nyumbani Njagi.
Nikaenda nyumbani, nilienda nikamwelezea mke wangu, nikamwambia hata hii ndio imekuwa hivi. Hata akashangaa, maanake hata sisi tulikuwa bado hatujasikia mtu yeyote ambaye tunajua ambaye alikuwa COVID positive. Lakini sasa being in the media, sasa nilikuwa mimi naelewa kuwa kuna those cases and they are real.
So ukiwa Bwana Moses, ukiwa pale hospitalini umesema kwamba bibi yako alikuwa katika gari katika parking ya hospitali pale.
Yes.
Je, aliitwa hospitalini kupimwa ama kulikuwa na namna gani?
Hapana, yeye hakupimwa wakati ule.
Ehe.
Kabla nipewe dawa sasa nilipimwa ile official sasa, nikapimwa ile ya kawaida sasa.
Ndio, COVID test ile.
Nikapimwa.
Ndio.
Sasa na nikaambiwa results zitatoka in about 48 hours.
Eh.
Na kwa sababu naenda self isolation, nikaacha contact zangu, nikaambiwa nitatumiwa, nikaambiwa nitapewa results.
Ndio.
Na kama wakipitisha huu wakati nirudi hospitali niende nipate results zangu.
Ehe.
Nikakaa siku ya kwanza, ya pili, siku ya Sunday usiku sikulala bwana.
Mbona ukulala?
Nilikohoa kutoka vile tu niliingia kwa kitanda saa 3, saa 4 hapo nilikohoa hadi around saa 9 hapo.
Ndio.
Naenda kujiekelea kidogo hivi nakohoa tena zaidi. Na tena hata ya kikohozi hata natoa ile sputum ya blood, ile chembechembe ya damu inaonekana kwa kohozi.
Ehe.
Saa 9 bibi yangu akasikia, huyu jamaa huyu hajalala huyu usiku mzima, ndio akakuja akaniuliza ama turudi hospitali, nikamwambia nisalimu amri twende.
Ehe.
5:30 tulikuwa bado tulikuwa pale hospitali Mpisha.
Ndio.
Tukaenda sasa, nikaamua sasa ikifika hapa sasa lazima itabidi sasa tukulaze admission mara moja sasa.
Ndani hospitalini Mpisha pale sasa.
Pale ni Mpisha.
Ndio.
Lakini kidogo akanipatia dawa nikaanza kukohoa vile nilikuwa nakohoa tena, hata nikalala. Bibi yangu hata akishughulikia maneno ya admission na nini.
Ndio.
Nilipelekwa kwa ward majira ya saa 9:30 hapo, karibu saa 10
Ndio.
ndio nilipelekwa kwa ward. Nikaenda nikaambiwa sasa lazima niwekwe kwa mashine ya oxygen,
Ehe.
na tena oxygen ambao ni kubwa, large supply ya oxygen.
Ndio.
Nikakaa mpaka kitu kama saa 1 saa 2 hivi usiku.
Usiku.
Naam.
Ehe.
Hapo ndo daktari alikuja, nakumbuka alikuja akakuja kuangalia, kunipima hivi, kuangalia ile mashine yao. Akasema huyu lazima, wewe lazima peleke kwa ICU.
Straight away ukatolewa sasa katika ward pale ukapelekwa ICU.
Kwa ICU hiyo siku hiyo.
So ni kumaanisha
Na nakumbuka alikuwa anapeana order kama mwanajeshi. Lakini alikuwa hata ameshtuka hapa venye oxygen level zangu zilikuwa zinaenda chini.
Ndio.
Because nakumbuka nikimwambia ama kidogo ngoje tu nimpigie, wapigie jamii niwaambie hata mimi naambiwa napelekwa ICU ndo at least wajue. Ananiambia tu hiyo time, so wacha twende tu.
ICU straight. Ukapelekwa ICU.
ICU straight. Nakumbuka tu nikipelekwa haraka haraka mbio mbio kwa lift, ndio hiyo chini, milango za ICU ikifunguliwa hivi, vile niliingia nafikiri nilizama tu. Kutoka hapo nilipoteza tu fahamu.
Haujui story tena kutoka ICU.
Sasa kutoka hapo hasa for the next 5 days sikujielewa kabisa, nilikuwa dunia nyingine.
Ndio. Kwa hivyo 5 days ndani ya ICU.
Ilikuwa 7 days, lakini at least the last 2 days hiyo nilikuwa najisikia. Nilikaa ICU wiki
Ndio.
manake niliingia hiyo Friday na nilitoka Friday ile nyingine 31st.
Ulipotoka
Lakini 5 days ndio sikuwa najisikia kabisa.
so ukatoka ICU, ulienda nyumbani, uliregeshwa tena katika ward.
Naam.
What happened?
Hata ICU bado nilirudishwa tena kwa general ward.
Ndio.
Siku moja mbili, siku moja na nikaendelea na matibabu, napewa dawa bado. Ni bado niko kwa Oxygen. Siku ya pili ndo akakuja akaniambia tutaenda kidogo tukireduce hii oxygen, manake oxygen yako inaendelea kuimprove.
Aha.
Mara mwisho akaniambia, wewe naona tukupatie tu kwanza tufanye test tu ulale bila oxygen tuone vile itakuwa.
Vile itakuwa, eh?
Lakini wakaniambia anything, nikisikia kitu ambacho kinanitatiza kidogo kidogo, kinanitatiza kidogo niwaambie. Nikalala bila oxygen. Kuja akaniambia, basi wewe unakaa hapa uko sawa, unaweza enda nyumbani.
Kwa mpigo. Wanasema kwamba Bwana Moses, wanasema kwamba oh, kuna symptoms mtu anasikia, oh, kupoteza ladha ya chakula, haunusi, kuvunjika kwa viungo na kadhalika na kadhalika. Je, kwa haraka haraka symptoms zako zilikuwa ni gani baba?
After ICU ile kitu tu mimi nilikuwa nayo, nilikuwa na bado na sense of smell nilikuwa nayo na ninge smell vizuri, lakini ni uchovu especially kwa joint.
Oh, ni uchovu katika joints.
Hiyo ndio kidogo ukitembea unasikia 5 meters unatembea 5 meters unaona ni kama unasikia ni kama umetembea mbali sana.
Kitu chengine ningelipenda kujua, maanake wanasema kwamba matibabu ya kutibu COVID ni expensive sana. How much was your bill, my brother?
Bili yangu kwa hizo siku zote 11 days ilikuja 1.8 million.
1.8 million.
1.8 million, naam.
Ulilipa cash, insurance ilikusimamia ama ulisettle namna gani?
Mimi nashukuru Standard Group manake walinisaidia sana, waliongea na insurance yangu waka top up. Wakalipa the large amount of the bill. Kabaki tu kidogo ambayo tulishughulika mimi na ndugu zangu tukaclear, lakini insurance ilinisimamia kwa pakubwa.
So far ni madawa unaendelea nayo nyumbani ama what's happening right now?
Nikitoka pale hospitalini nilikuwa nimemaliza madawa yale kama hizo antibiotics zote nilikuwa nimemaliza. So kitu tu unaendelea tu nayo ni hizi maboost hizo za vitamins. Wanakuencourage kutunda sana na ku balance diet, kufanya exercises, manake hasa lungs ndio zipanuke kidogo, oxygen kupata vizuri.
Ehe.
Hivyo hivyo hata hizo therapies ndio utafanya tu kidogo kidogo, lakini zile dawa hata poa dawa zenyewe saa hii sina. Na ukitoka lazima by the way, ukitoka lazima wakupime mara mbili.
Kwa dakika moja.
Mara mbili nilipimwa ndo ikatoka negative mbili.
So right now Moses, wewe ni negative, COVID negative.
Mimi ni negative, mimi ni COVID negative kabisa.
Dakika moja, Mkenya yule ambaye amini kwamba hii story ziko corona na kadhalika na kadhalika, unamwambia kitu gani Njagi?
Mimi ningetaka tu kuambia tafadhali, kama hawajapata mtu ambaye amewaambia, mtu ambaye amewaambia kwa kweli corona iko, waichukulie kutoka kwangu. Corona iko na ilinipeleka mpaka ICU na nikatoka, na ni serious sana. Hata pale ward tulikuwa na wengi sana ambao walikuwa ward, actually hata pale isolation ward ilikuwa imejaa kabisa, watu wote wanaugua corona. Kwa hivyo ningeambia Wakenya, tafadhali tafadhali, kama hujasikia mtu yeyote ambaye ana corona, ana COVID-19, take it from me. It is very real. Usikuwe na mzaha ati na kuwa ipo haipo, corona ipo.
Tuko mbele pamoja.
Lazima tufanye hizo regulations ambao, I mean, tuchukulie hizo maagizo za Wizara ya Afya, tufanye vyote vile ambao wanasema tufanye, tuoshe mkono, ile mask lazima tukae nayo. Hivyo tu ndio the only way ambao tunaweza pambana na ugonjwa.
Tuko mbele pamoja my brother Moses, all the best, na tunakutakia afueni haraka, na tutakuwa tukikutana tena hapa katika ofisi zetu za Standard Group, my brother.
Asante sana mheshimiwa, nashukuru sana.
Tuko mbele pamoja. Huyu ni Moses Njagi.